Habari, kwa majina naitwa Alan the Wise. Leo nitaendelea kwenye pale tulipoishia kwenye kipindi chetu cha mwisho kuhusiana ulimwengu huu na ulimwengu tusiouona. Je, tutajilinda vipi kwenye ulimwengu wote miwili? Naam, bila shaka kila pale tunapotaka kulala inabidi tuombe swala ama dua kwa kila mtu kwa imani yake. Mara nyingi tunajua tu kwamba tunapumzisha tu miili yetu, basi asubuhi tumeamka tunaendelea na mambo mengine. Ila unapoipumzisha mwili, nafsi nayo sasa inaanza safari yake. Wapo watakaoota kwenye ndoto nzuri na ndoto mbaya. Ndoto mbaya maana yake inakuja kukuonesha, je, kuna mambo maovu yanayokukuta muda huo ama yatakayokuja, ama muda mwingine inakuja kufunga hiyo njia ya wewe kwenda kukutana na ndoto ambayo itakuelekeza, ushaelewa, ama itakuja kukufunza. Kwa hiyo, je, tunajiandaa vipi sasa? Kwa kitu cha kwanza kabisa cha kuweza kukifanya ni kuweza kuomba, na ile dua ama sala yako unayoisoma inabidi uielekezee kwenye mazingira yako na kwenye mwili wako. Usisome kuelekezea mawinguni ama ishara yako na taswira yako kuelekezea kule afu utegemee irudi. Hapana, Mungu yuko ndani yetu, kwani katuwekea pumzi yake na ndio tunaivuta na kuirudisha muda wote. Kwa sisi ni mfano wake. Kwa hiyo inabidi uiamshe nguvu iliyokuwa ndani yako na uijaze, ili sasa ulinzi uwe thabiti. Ila kama ukiwa unasoma ama unaswali huku unategemea irudi au tegemei kwamba inajiunda pale pale, hapo ndo tunapokuwa tunatupa tu dua zetu ama maombi yetu bure. Vuta picha, ukienda kwa mganga, ukutana na wachawi, wanachokifanya, wanachokisoma, wanaamini kinatokea pale pale. Kwao ni imani ndogo tu ambayo tulikuwa tumesahaulishwa. Kwa unachokisoma inabidi ukihisi kinatokea, na ndo maajabu yatakapoanza kutokea. Imani. Je, utaweza kutambua vipi sasa hivi niko kwenye ndoto na kuelewa kwamba uweze kuishi vipi kwenye ulimwengu wote miwili na kuiendesha? Maana hata kwenye ndoto ukishatambua kwamba huyu ni shetani anataka kunishambulia, usiogope. Ushaelewa? Kwa sababu kitendo cha kuogopa ni kitendo cha kumpa yeye nguvu, kwa sababu sisi tuna nguvu zaidi yake, sisi tuna mamlaka zaidi yake. Ni wewe tu pale kuweza kuchukua mamlaka yako na kufanya maamuzi. Jaribu hata mara moja tu, hata jinamizi litakayokukandamiza. Jaribu kulishambulia, jaribu kutaka kutoka, jaribu kutoa uoga. Mara ya kwanza tu ukiweza kumshinda ama kuweza kumuogopesha, hutaogopa tena. Na ndio utapokuwa uko huru sasa kupata taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kutoka kwa Allah, bila kupata vizingamiti vya mashaitani. Na haimaanishi ndo wataacha kuja, wataongezeka kuja pale unapozidi wewe kujikinga, kwa sababu wataona wewe ni hatari kwao. Ila sasa na wote utakapoendelea, utakaposhinda njia yako ya wewe ya kuongea na Mwenyezi Mungu ama kuongea na Allah inakuwa ni nyeupe na tulivu. Unaelewa? Kwa hapo ndo sehemu kubwa sana tunapofeli, na mawazo yetu yanakuwaga yanatukinga. Unasoma ila huku una hofu. Pale unapohisi hofu, unapoogopa, jaribu kufumba macho na kutulia. Kaa kimya tu, usilikimbie ile wazo, liache liwe. Kaa, vuta picha kama anakushambulia, anafanya nini, anafanya kile, afu na unaanza kumshambulia mdogo mdogo. Mwisho wa siku utaona hamna kilichotokea. Uoga ndo utakapoanza kudondoka mdogo mdogo na kuondoka, na utakuwa ni mtu mwingine kabisa. Ila ni kidogo kidogo, kila hatua utakapoweza kuchukua maamuzi yako katika ulimwengu wa kiroho, basi kwenye ulimwengu wa kawaida hakuna kitakachokushinda, kwa sababu kule ndo panapoogopesha na kule ndo mara nyingi panapotengeneza maisha tunayoishi. Hauna haja kwenda kwa mganga, hauna haja kwenda wapi, ila una haja kuamsha nafsi yako, nguvu yako iliyokuwa ndani yako.
Naomba leo niishie hapa, maana kifua kinanisumbua sana. Kesho insha Allah ama siku zijazo utaniambia nini kinachokusumbua hapo kwenye komenti, mada gani unataka tuweze kuzungumzia, basi nitaweza kuzungumzia na kuweza kuweka wazi nini ambacho cha kufanya ili kuweza kujiweka huru. Haya, asanteni sana.